Ripoti za Jambo TV kutokea Dodoma, mimi ni Emmanuel Chazi. Wananchi wa Makulu jijini Dodoma wamekumbwa na simanzi kufuatia tukio la mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 2 aitwaye Esan James kufariki dunia baada ya kulamba chumvi inayodhaniwa kuwa ni sumu iliyokuwa imemwagwa eneo la Korongoni. Mtoto huyo akiwa na wenzake watatu siku ya Jumapili tarehe 12 Januari 2025 katika mtaa wa Mkalama kata Makulu walipokuwa wameenda kucheza, ndipo lamba chumvi hiyo iliyokuwa imemwagwa eneo hilo ambalo watu hutumia kuchota maji pia, wakidhani kuwa ni kitu kitamu. Baada ya kugundulika tukio hilo, watoto hao walikimbizwa hospitali na wakati wanaendelea na matibabu ndipo mwenzao akafariki, na mpaka sasa wengine watatu wanaendelea vizuri na matibabu.
Naitwa Margaret Jeremia, natokea mtaa wa Muhande, Dodoma Makulu, jirani na hospitali ya Muhando. Ilikuwa muda wa saa 5:30 asubuhi, tulikuwa tunapita njia, kupita njia tukasikia mama analia pale Muhando, ikabidi tusogee, tukamuuliza kuna nini, akasema naomba mnisaidie. Tukamhoji tukusaidie nini, akasema naomba mnisaidie, akiwa na watoto wanne, wa kike mmoja, wa kiume watatu. Baada ya kufika pale, kabla ya huduma yoyote Muhando, mtoto mmoja akawa amefariki pale. Ikabidi Skola na Salome wamsaidie kubeba wale watoto wote wakiwa wanne pamoja na yule aliyofariki kuelekea hospitali ya General. Mimi nikabaki kwa ajili ya kutoa taarifa kwa mwenyekiti na mabalozi. Kwa hiyo ikabidi mimi nitoke kule nikafika nikampigia kwanza mwenyekiti simu. Nikaa nimemwambia mwenyekiti, kuna tukio limetokea mtaani kwako. Kuna mama anadai kwamba watoto wake wamekula chumvi korongoni. Baada ya kumwambia mwenyekiti, akawa ameniambia nifike kwake ofisini kwanza nije nimueleze vizuri. Nikawa nimefunga safari kwenda kwa mwenyekiti.
Baada ya kufika nyumbani, hali wanajisikia vibaya, waliweza kumwambia mama yao, bwana, tumeramba sukari pale korongoni.
Na baada ya kufika kwa mwenyekiti, tukaongozana mimi na yeye. Mwenyekiti kwanza akawa ametoa taarifa kwa mtendaji na mabalozi wake wote wakawa wanafahamu.
Ndio wakaja kuonesha na sisi wote tukafika hapa.
Kwa hiyo tukafunga safari mimi pamoja na mwenyekiti na mabalozi wa hapa kufika sehemu ya tukio ambako watoto hao walikula hilo chumvi au wengine wanasema sukari. Tuliona kitu kimekaa kama sukari au kama chumvi ile nyeupe ile. Walikuwa wanazungumza kabla kuzidiwa, na walimuonyesha bibi yao kwamba bibi, tumekula kitu sukari au chumvi iko korongoni.
Wageni wametoka Arusha, walikuja kusalimia hapa korongoni. Watoto wanashuka kuja kucheza kwenye maji hapo. Ili korongo limejaa maji hayo, wanakuja kucheza, au wengine wanakujaga kuchota maji. Sasa nadhani walipoiona ile wakafanyaje, wakazania sukari au maziwa, wakaanza kulamba.
Hiyo kweli na nikasonga, lakini inaonekana kama ni chumvi idhaniwa kuwa ni sumu. Hii ni kama chumvi chumvi fulani hivi, inadhaniwa kama ni sumu ambayo ilikuwa imemwagwa katika mazingira ambayo mtu ambaye bado mpaka sasa hivi hajafahamika. Kwa hiyo bado tunaendelea, tumechukua sampuli kwa taratibu nyingine za kiuchunguzi. Wazazi walinde watoto wao, kwa maana ya wakati wanacheza walinde watoto wao, lakini na watu kama kuna kitu ambacho ni hatarishi kama hiyo chumvi ambayo inadhaniwa kwamba ina sumu, basi wa vitu ambavyo ni hatarishi wachukue tahadhari, hizo vitupe mbali na watoto, kama ni kuvifukia wazingatie zile taratibu, kwa sababu wanapoviweka mahali ambapo vinaweza kufikika na watu hususan watoto, hiyo ni hatari zaidi. Kwa hiyo watu wenyewe watumize wajibu wao, kwa maana kuwa makini wanapotupa vitu vya namna hiyo.